Tosha. Baba, mimi nataka kusema mimi na brigade yangu, usiwe na wasiwasi, sababu we will deliver Kajiado Central to you na Azimio la Umoja. Nataka pia kusema Lenku tano tena. Na mimi sasa Mheshimiwa Birisha sibunge ndani. Basi kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki, awatendee mema. Asanteni sana.
Asante sana. Wapi makofi ya Birisha? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima sasa nipende kumwalika kiongozi former chairman Taraya Ole Kores almaarufu TOK.
Asante sana MC. Hebu tusalimiane kama unaniona mahali ulipo. Nikisema ODM mnasema aje? Nikisema Azimio, nikisema Baba, ODM, ODM, Azimio, Azimio, Baba, Baba. Hebu nionyeshe kwa kofia na fimbo yako kama baba anaingia Ikulu. Asanteni sana. Nafikiri baba, unaona mambo yetu iko sawa. Ningependa tu kuchukua fursa hii baba kukukaribisha Kajiado, ujisikie uko nyumbani. Ya pili, sisi kama wana kaunti, watu wakazi wa Kajiado, tuko katikati ya Azimio la Umoja. Kura zetu zote kuanzia polling station, vile wamama wamesema, tumejipanga mpaka kwa kaunti, na nina hakika kwa majaliwa yake ya Mwenyezi Mungu, Azimio, we will deliver for you all the seats in Azimio la Umoja. Ya pili, sisi kama brigade yako tunajua Kajiado ni Kenya na sisi ni wana Kenya. Tunakaa kwa amani na kila mtu hapa Kajiado na wanajisikia wako nyumbani. Kuna wachache hapa wanalete mambo ya ukabila, wengine wanaambia watu angalia kipande, wengine wanaambia watu si kwenyu, lakini sisi katika ODM tunasema hii ni Kenya na kila mtu ajisikie huru. Nyingine, sisi kama familia ya ODM ama NASA, Lenku alipokuja kwa serikali, I mean, kwa upande yetu ambaye ni serikali ijayo, tulimwambia tuko na watu hawajawahi nusa serikali, na hao ndio wale tulikuwa tunajiita NASA. Wako hapa leo kutengeneza serikali ijayo, na tumekubaliana iko Wakamba, Wabaluya, Wakisii, Wajaluo hawajawahi ona serikali hapa iko kwa namna gani, lakini this time round wao ndio watakuwa mbele ya serikali na tutawapea kipaumbele. Wale walikuwa na Lenku hapa, wale walikuwa Jubilee, tutakaa na wao. There is enough for all of us, tukae pamoja tufanye kazi. Nyingine, sisi tunakuhakikishia ile maneno kidogo unasikia hapa ya udaku, hao tutahakikisha watapotelea mbali, na nilikuambia siku ile na nitarudia, kwa vyovyote vile, kwa hali na mali, tutajaribu juu chini kuhakikisha kwamba wao na Ruto yao wataenda nyumbani. Naambatana pia na mzee wetu wa Atwoli kuwaambia hao jamaa wakate miti kule Sugoi, jamaa asijikate kanzi. Ya mwisho, sisi tumeanza siasa leo, tumekuja kulaunch gavana wetu Ole Lenku. Rafiki yangu Murathe, tulikulete leo ujionee msimamo wetu na utusikie vile Wamasai wanataka. Iko chama ya Jubilee pande hii, iko chama ya ODM pande hii, lakini sisi ile mambo hatuwezi sikiza, ile hatuwezi zungumzia ni viti za county, kiti ya governor, women rep, senator, ODM. Ama namna gani? Hebu onyesha tena. Basi hapo wengine tukiweza ongea ongea hapa na pale iko sawa sawa, lakini hiyo ingine hatuwezi ongea. Alafu sisi tutajitolea.
Tutajitolea vile Waisha amesema, ukipata nafasi ingine kuja, ukikosa sisi tutasimama kidete, tutauza mbuzi, tutauza ng'ombe, na kama kuna kitu ingine ya kuuza tutauza, na tuhakikishe wewe na msafiri, I mean line yako yote including Ole Lenku nao wengine tutawaingiza. Kwa hayo mengi, kuwe na wakati mwema na ndio tuweze kuendelea. Kwa hayo mengi, ningependa kukaribisha rafiki yangu David Murathe akuje kunena kidogo.
Peperusha kofia, peperusha kofia, peperusha kofia, peperusha kofia.
Kajiado mpo? Asanteni. Mimi ndiye vice chairman ya Jubilee Party. Sawa sawa. Mimi pia ni vice chairman wa Azimio Party. Umeelewa? Hiyo watu yote walio ndani ya Azimio ni watu yetu, si ndio hivyo? Lakini wanaume ni kuonana ama namna gani? Na kama kuna watu wataenda kueneza mambo isiyo correct, hata wale wengine wamesimama na wako ndani ya Azimio, na wao pia waite mkutano yao na tutaku. Hii ya leo ni ya nani? Ni ya nani? Najua hii Lenku hii bure kabisa. Huyu alikuwa Jubilee, akadanganywa na Kores, akaenda ODM. Huyo jamaa anakuja anaingia nyumba ya huyu. Lakini si Wamasai anakuaga na boma nyingi. Hata mzee Raila ako na boma nyingi. Najua mimi napenda Masai kwa sababu nasikia nikitembelea rika yangu naweza kupanda nini? Si namna hiyo? Ama namna gani? Hiyo mumeambiwa mimi ndiye kiboko ya huyo Ruto. Na mimi ndio nilianza kusema prepare for the fifth president ni Raila Amolo. Hebu rudia tena, ni nani? Raila. Na nikasema Mandela moment. Do you know what is the Mandela moment? Ni mtu ambaye anashikanisha nchi. Mandela alitoka jela 26 years. Akaja akashikanisha wazungu na Waafrika. Ama sio namna hiyo? Jacob amefungwa miaka ngapi? Wakati alitoka akasalimia Moi. Akaenda akasema Kibaki tosha. Wakati walimuhadaa akasalimia Kibaki. Tukang'ang'ana, ikasemekana uchaguzi ilikuwa mbaya, Kenya ikawa na wasiwasi, akasalimiana na Uhuru. Huyo ni mtu anajipenda ama anapenda nchi yake? Na kwa hii transition ndio tunasema baba ndiye tuta. Wacheni niwaambie, kwa sababu nyinyi mnajiona hapa Mount Kenya, hiyo munasikia. Sisi tunafuata Uhuru. Uhuru ametuambia ni nani? Na Uhuru anajua baba na anajua Ruto, si ndio? Na anaangalia hawa wawili, anatuambia ni afadhali gani? Ni afadhali nani? Si ako na sababu. Ako na sababu. Hii round hii hatubahatishi. Hii kitu tutachukua asubuhi. Tumeelewana? Na wale wa Kikuyu muko hapa Kajiado. Nasikia, eh? Nasikia. Mujue muko mikononi safe kwa baba. Wacha. Muko mikononi safe na baba na Azimio la Umoja. Kwa sababu, na amesema hapa Sankori, baba ndiye one person ambaye atapigana na ufisadi. Na shida ya Kenya ni nini? Shida ya Kenya ni nini? Ni ufisadi, corruption.
Wale watu mumewahi kusikia wakiongea maneno ya corruption? Huyo jamaa niliuita yeye Alibaba na the 40 Thieves. Si mnajua ile waizi wa 40? Hakuna mtu wako hapo karibu na baba ambaye hana kesi kotini. Mnajua hiyo? Kwa hivyo mnataka Alibaba ama mnataka baba? Mnataka Alibaba ama baba? Twende kazi.
Makofi yake. Asante sana. Nilisahau kwa niaba ya aspirants wote, nominated senator Pareno, kuja usalimiane kwa niaba ya wabunge wa senator. Karibu, karibu. Time, time.
Your Excellency, Baba the Fifth, all protocols observed, Governor wetu, Deputy Governor na wengine wote. Kwa majina mimi ni Mheshimiwa Pareno, nominated senator. Nilikuwa nominated na baba mwenyewe. Your Excellency, leo nitasema tu matatu. Ya kwanza, nataka kuona watu wa Kajiado munionyeshe kwa ishara ya mikono kwamba mnaamini Baba Raila Amolo Odinga. Baba! Baba! Nasema ya mwisho mnasema Baba the Fifth. Baba! Muinue mkono tuone. Baba! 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 Pili, Your Excellency, jana nimeelezwa, sijui kama Mheshimiwa Moloma yuko hapa. Ole Moloma alinieleza kwamba walienda kuangalia kwa register ya IEBC, verification of names, na akakuta watu ambaye waliandikishwa mara ya kwanza hawakuwa kwa register. Leo nawaeleza hivi, kama unapenda baba, kama unapenda nchi hii, nenda kaangalie jina yako kama iko kwa register. Mumesikia? Hebu tuinue mkono kwamba tutaangalia majina yetu yaingie kwa register. Nenda kaangalie kama jina lako liko kwa register. Utapigia baba na nini? Utapigia Lenku na nini? Kama hautakuwa umekuwa registered as a voter. Ya mwisho baba, mimi hapa Judy Pareno ndiye candidate wa ODM wa kusimama kama senator Kajiado County. Na ninataka nione kwa ishara kama mmekubaliana kwamba Senator Judy Pareno aingie Senate. Semeni Senate. Senate. Mimi nimewaomba leo kwa unyenyekevu kwamba mimi ni foot soldier namba 1 wa baba. Na wewe je? Ya mwisho, kama uko na kura, kama uko kwa register, baba amesema fire. Sema fire. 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 Heshima zangu.
Haya, bila kupoteza wakati nakaribisha, nilisikia kitu namba 8 ama namba 9, mbunge wa Suna East, Junet Mohamed.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwe, imekula kwendwe. Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia.
Kajiado oye! Kajiado tibim! Kajiado tialala! Kajiado ria! Naona mmeshika rada kwa watu ya Kajiado. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru gavana wa Kajiado. Anaitwa His Excellency Gavana Ole Lenku. Tunasema Lenku tano te. Wale wanaeneza porojo, wale wanaeneza porojo wache porojo. Na hapa ni kaunti ya Azimio, lakini sisi kama watu ya ODM, gavana yetu ni Gavana Ole, na kila chama iko na haki yake kukampeinia mtu yake. Lakini mimi kama director election ya ODM naamini ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 gavana ya Kajiado hiyo sasa simeleweka. Simeleweka. Sasa hii porojo ingine unatangaza wawache. Sasa waje tuende huko juu sasa. Hii ya Kajiado tumemaliza. Jambo la pili, Kajiado oye! Jambo la pili, mimi nataka kusema leo hivi. Madam, tungoje kidogo. Kores, tusubiri kidogo. Mimi nataka kusema nikiwa Kajiado Town ya kwamba Azimio la Umoja One Kenya iko imara vile ambayo inaongozwa na Baba Raila Amolo. Wale ambaye wanafikiri Azimio inaweza yumba yumba hawajui ya kwamba Azimio inaongozwa na mtu ambaye ako na ujasiri na ni mtu ambaye ameendesha vyama vingi hapa Kenya na mtu ambaye tunajua atashinda tarehe 9 mwezi wa 8 kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini mimi kama Secretary General ya Azimio nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema ya kwamba Azimio iko na vyama 26 ambaye wote wameweka makataba na kila party leader ameweka sahihi na wamepeleka hiyo maktaba kwa Registrar of Political Parties. Kama mtu anataka kutoka ama anajisikia amefinywa, kila mtu ako na uhuru na demokrasia ya kujiongelesha na kufanya vile roho yake inapenda. Lakini nataka kusema hivi, kuna mambo ambaye baba amesimamia miaka nyingi, miaka 50. Kuna values ambaye baba hawezi kucompromise, awe rais ama asikuwe rais. Kama wewe unataka pesa ya kuongwa, ati ulipwe pesa fulani ndio uende usupport baba, ati Ruto amekulipa pesa fulani unataka tumrudishie, baba hana pesa kama hiyo. Hana pesa kama hiyo. Jambo la pili, kama unasema ya kwamba uko na files, cases huko kwa DCI ama kwa EACC na unataka baba aende afunge hizo mafaili, baba hawezi kufunga hizo vitu, kwa sababu baba hawezi kusaidia wafisadi. Kama ulikuwa unaiba, ulikuwa unaiba peke yako, huku kula na mtu yoyote. Sasa kama unaleta conditions kama hizo kwa Azimio, mlango iko wazi tafadhali. Mlango, hata kama tutabaki na baba peke yake, wacha tubaki na baba peke yake. Na tunajua yeye ndio atatuongoza na atatufikisha Canaan. Mimi nimeshangaa ya kwamba kuna viongozi ambaye badala ya kuangalia mbele ili tukomboe nchi yetu vile baba anasema kama Azimio, wanaangalia nafsi zao. Mimi nitapata nini? Familia yako watapata nini? Vitu kama hizo baba hayuko tayari kusikiza. Tumeelewana? Wangapi wanasema wanaunga mimi kwa hiyo mkono? Wewe, mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba baba ametengeneza Azimio ili akomboe nchi ya Kenya kiuchumi, ili Wakenya wapate mambo ambayo wameshindwa kupata kwa miaka 50 iliyopita. Sasa kama wewe unaleta mambo yako ya binafsi, tafadhali Azimio sio nyumba yako. Ulikuwa umepotea njia na ulikuwa umekuja kama labda ni giza, sasa mchana peupe, tafuta pali pako ambayo unataka kwenda kukaa. Mimi nataka kusema kwa kumaliza namna hii, sisi hatuna wasiwasi. Sisi tunajua tuko na kiongozi ambaye Wakenya walimchagua miaka ya 2007, wakamchagua 2013, wakamchagua 2017. Hakuna njia yoyote hawatamchagua 2022. Yeye ndio atakuwa rais ya Kenya, mpende msipende, wale ambao wanafikiri sisi ni waongo. Mimi nataka kumaliza kwa kusema namna hii.
Baba hawezi kuongoza Azimio kwa uongo. Yeye ni mzee. Ati anakuita jamaa mwingine hapa Karen, anawaita watu anadanganya hawa. Oh, wewe utakuwa sijui waziri ya kusafisha vyombo. Wewe utakuwa ati waziri ya choo. Ati wewe utakuwa waziri ya sijui ya mbuzi na kondoo. Baba hawezi kufanya vitu kama hizo. Baba anataka akombewe hii nchi ili Wakenya wapate manufaa na shida ambayo imewakumba miaka 50 itoke kwa mgongo yao. Kuna wengine nasikia ati wanakuwa promise ati utakuwa speaker ya Senate, sijui utakuwa speaker ya wapi. Baba, na walituambia ya kwamba serikali yao ni serikali ya mama mboga na serikali ya sijui ya watu ya bodaboda. Nyinyi mmeona watu ya bodaboda kwa hiyo nyumba ati wanapewa mamlaka? Mumeona mama ya mboga akipewa mamlaka? Wale sasa ati wanapewa mamlaka ni sijui ati Alfred Mutua, sijui huyu speaker wetu ambaye anaitwa nani? Justin Muturi, sijui Mudavadi, sijui Wetangula. Sasa Wetangula, mtu ambaye hawezi kutoka nchi ya Kenya, hawezi kufika hapa Dubai kwa sababu ile kiongozi ya Dubai Mwarabu anamtafuta kwa kuiba gold yake. Unataka kuniambia mtu kama anachagua? Unataka kuniambia kitu kama hiyo? Wewe halo Kajiado wewe. Wewe unataka kuniambia ati Kenya iongozwe na mtu kama Mudavadi, mtu ambaye ameiba pesa ya makaburi, pesa ambayo watu wanazikwa pale kuzikwa. Huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo ndio ataongoza Kenya? Alfred Mutua, mtu ambaye hata bibi amemwacha. Huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo anaongoza Kenya? Huyo ni uongozi aina gani hapa Kenya jameni bwana? Kajiado oye! Kajiado oye! Mimi nataka niulize nyinyi kwa kumalizia ya kwamba yule mtu ambaye anaweza kukomboa nchi yetu, ambaye ana ujuzi, ambaye ameteseka kwa sababu ya wananchi ya Kenya ni Raila. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nitarudi siku nyingine.
Asante sana. Azimio hoye! Azimio hoye! Baba hoye! Lenku hoye! Your Excellency Prime Minister, Your Excellency our Governor, Governor Joseph Ole Lenku, Excellencies Governors, all protocol observed. Mabibi na mabwana, watu wa Kajiado, hamjambo? Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda yangu ni machache. La kwanza, Your Excellency Prime Minister, 2017 Governor Lenku alikuja kwa hao wananchi kuomba kura, na akaja na ajenda kwa sababu ya watu wa Kajiado. Watu wa Kajiado walimwamini Gavana Lenku na wakampa nafasi aongoze kama gavana wao. Your Excellency, Governor Lenku alikuja kufuata na kutimiza ile ajenda aliomba kwa watu, na mpaka hapa Gavana Lenku amefanya kazi. Siku ya leo Gavana Lenku amekuja tena kwa wananchi hawa kuleta ajenda yake kwao. Niseme chini ya Azimio, Gavana Lenku ni general wa kwanza wako chini ya Azimio, na Waswahili wakasema ukiona lele ni mwanzo wa ngoma. Ngoma iko tayari, tumetest gitaa, zeze iko tayari, ngoma iko sawa sawa, meli inang'oa nanga siku ya leo. Nimalizie, Your Excellency, kusema generals wa Azimio wako tayari kuanza kazi kuhakikisha kwamba umeingia State House na Azimio imeshinda na Gavana Lenku ameingia kuwa gavana wa Kajiado mara tena.
Nichukue nafasi hii sasa ya heshima kumkaribisha gavana wetu, Gavana Joseph Ole Lenku, atuzungumzie. Your Excellency, sir.
Wapendwa watu wa Kajiado, hamjambo? Enda supa. Enda supa le Maasai lang. Basi Baba the Fifth ambayo ndio rais wetu wa tano baada ya uchaguzi huu, ndugu zetu fellow governors, tuko na wageni watatu tu watasalimia nyinyi kwa ufupi, alafu sasa tuzindue hafla hii tumsikize baba. Mnataka kusikia baba? Iyieu nining oltasat? Iyanyitata Raila peelotu airo? Ina pitii enewueji pookin. Basi tutatulia kidogo, nimlete rafiki wetu Peter Kenneth. Ehe, mnataka kumsikia? Mnataka kusikia kura ya mlima? Haya, karibu.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, gavana wa Kajiado na viongozi wote ambao wako hapa na wananchi wote, endo soba muriega. Mimi nilikuwa nimeketi pale wakati Mheshimiwa Junet Mohamed alikuwa anaongea. Mimi nilikuwa naangalia VAR na nikaona hiyo yote alisema ni sawa. Tuko pamoja? Hiyo VAR niliangalia iko sawa sawa. Sawa sawa. Alafu ndugu yangu naye alikuwa hapa na ni rafiki sana ya Lenku, na ndio wanacheza hiyo lugha yao ya bure na nini na nini, lakini mimi najua ndugu yangu Murathe vile alimaanisha. Alikuwa anamaanisha ingawa yuko pande ile, pia mguu ingine iko pande hii. Sasa tuko pamoja. Sasa mi nataka kuambia kitu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiyo kiongozi ambaye atapambana na ufisadi. Tunakubaliana? Tunaelewana? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiyo kiongozi ambaye atachunga nchi. Wengine watabomoa, watabomoa. Niwaambie ya tatu na ambaye iko kwa roho yake sana, na mimi najua yeye mwenyewe atasema, lazima angalia ya kwamba hali ya maisha, hasa hali ya chakula, hali ya unga itakuja chini. Tuko pamoja? Ati yeye ndiyo kiongozi ataleta bei ya vitu nini? Chini. Na ile anasema ndio mimi naamini. Tuko pamoja? Niwaambie jambo lingine, na hili nataka kumwambia Mheshimiwa Lenku.
Na kurudishia serikali yake ya Kajiado shukran ya kwamba amejiunganisha, ameleta majamii yote pamoja. Hakuna jamii Kajiado inatishwa ati haitakiwi hapa, ameleta kila mtu pamoja. Na nasema hivyo manake chanzo moja la Azimio ni kuleta Wakenya pamoja. Kwa hivyo Mheshimiwa Lenku ameanza hatua Kajiado ya kuleta wananchi pamoja. Watu ya mlima ambao mko hapa, nionyesheni mkono. Nionyesheni. Mwekuo. Mwekuo vio. Njamba na ndũrũme yanyu ĩno. Twĩ hamwe. Nayo njamba ya bũrũri ĩno. Njamba ya bũrũri ĩha. Mũmĩnyitĩrĩre. Sasa mimi nataka kuona. Unajua mimi ni mkaaji wa Kisaju. Shamba yangu iko hapa Kisaju. Kwa hivyo tunaelewana sawa sawa na jamii ya Wamasai. Mimi nataka kuona jeshi ya baba hapa. Jeshi ya baba, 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 jeshi ya Lenku, jeshi ya Lenku, jeshi ya Lenku. Tarehe 9, raundi hii tarehe 9 mwezi ya 8, kura zote, kura zote tumpatie Raila Amolo. Mimi nataka watu wa runinga wasikie vizuri. Tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye mtampatia kura ni Raila Ashe Oleng.
Aya, asante sana ndugu yetu PK. Mama Kananu, salimia watu wako kwa haraka, twende kazi.
Kula neno, kula neno, kula neno, kula neno, kula neno, kula neno.
Asante sana. Wamama hai. Vijana hai. Andũ a nyũmba mũrĩega? Mwĩkũ? Nyoniai na njara. Very good. Kwa majina najulikana kama AK47. Mnajua maana ya AK47? Mimi ndio mama kutoka kule Kanairo. Na niwaambie hivi, raundi hii hatutaki mchezo. Watu wakijaribu kuguza kura ya baba, unajua maana ya AK47 ni nini? Waambieni tutaitumia raundi hii. Niseme tena hivi, sisi kama wamama, sisi tunajua we are safe under baba. Niulize kwa nini? Siasa ni kuweka agano. Hebu tuone mama anaitwa Peris Tobiko ambaye alisimama kule Kajiado East. Ilifanyika nini? Alifanywa nini? Sasa unaweza amini ule mtu alikuwa anasimama na yeye? Iko mama mwingine anaitwa Cate Waruguru. Alifanyiwa nini? Waambieni warudi nyumbani, tupeleke baba State House. Tuko pamoja. Ya mwisho, nyinyi watu wa Kajiado, si nyinyi ni wafugaji? Saa zile fisi inakuja kwa boma zenu, tuseme zikuje fisi mbili, moja iko na meno very sharp, ingine iko na meno lakini haiwezi uma sana. Utaua gani ambaye inataka kukula mfugo yako? Si ile iko na meno mingi sana? Nimewaacha na hiyo, mfikirie na mjue tarehe 9 mwezi wa 8, Baba the fifth, Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Aya.
Pole sana. Niseme ya mwisho, mimi ni shemeji yenu kwa sababu Moshisho ameoa Meru. Hiyo ni sawa? Na tarehe 9 pia mwezi wa 8 tupigie Lenku, lakini mjue tuko ndani ya Azimio. Tuko pamoja? Asanteni sana.
Aya, nyinyi mshaisikia masaa. Masaa ni ya nani?
Masani ya nani? Tumsikie sauti yake.
Thank you, thank you very much. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, waheshimiwa wote wamefika hapa siku ya leo, marafiki yetu, majirani, Kajiado, Endo Super. Mwiyaseo, nisalimieni na mkono juu kwa hewa. Niseme yangu asante sana kwa kutukaribisha hapa na kukaribisha baba sana sana. Niseme ya kwamba rafiki yetu huyu gavana wenu Mheshimiwa Lenku, mimi nimefanya kazi na yeye. Yeye ni rafiki yangu sana. Siku ile nilikuwa waziri wa maji, ndio alikuwa kufanya kazi kwa Tanathi Water Services Board akitengeneza mambo ya maji. Sikujua tutakutana kwa cabinet na nikafanya kazi na yeye. Nimemwona mama yake leo, nikasema Mungu alitengeneza Ole Lenku kama mama yake kabisa kabisa. Hata nikasema mama, ukibless mtoto wako Ole Lenku, hata mimi kidogo ni bless. Na sasa naona watu wa Kajiado wote wanataka awe gavana wao. Sasa basi, Mheshimiwa Ole Lenku, hata sisi tumekuja kusema we ndio utakuwa tena gavana wa Kajiado. Kwa sababu naona nyuso zote hapa zikionyesha wewe ndio utakuwa gavana the second time wa Kajiado. Mheshimiwa Ole Lenku never jokes when he says this is the way, that is the way, and there are no two way. Na Mheshimiwa Ole Lenku, ningependa wewe na wale wengine viongozi wako hapa mwanze kufundisha viongozi wengine. Wengine wameanza kuwa kile kinawaongoza ni tumbo zao kwanza. Wakiangalia upande huu wanaona pesa zimejaa huko kwa UDA, ndio wanakimbia huko. Leo mmoja wetu hapa amekimbia huko kwa UDA, ati sijui amepewa pesa ngapi, anakimbia huko na wanaanza kusema wewe Mutua ndio mtu ambaye unaweza kusaidia ati Wakamba. Atawasaidia Wakamba namna gani? Mtu amekuja jana kwa uongozi. Mtu amekuja jana kwa uongozi. Mtu akipeleka tumbo yake apeleke na aache sisi jamii nyuma. Hatuwezi tukaenda huko kwa sababu ya tumbo. Kama viongozi wale tuko hapa tulikuwa tunatetemeka tukiona pesa, hiyo ni kusema nchi yetu haitaenda mbele. Na ndio napatia Wakenya onyo, wakienda kwa mtu anaitwa Ruto wanajua wanaenda kwa shimo, na shimo kubwa sana. Yule mtu unasikia anaenda anaona Ruto anakimbia huko, huo ni mtu anaenda kwa shimo. Na tukiwa tunataka kupeleka nchi yetu mbele, uongozi uko hapa kwa Baba Raila Amolo Odinga. Uongozi uko wapi? Kwa Baba Raila Odinga. Na hii si mchezo. Na hii si mchezo. Uongozi si pesa. Kama ingekuwa pesa, pale tulianza kupigania nchi yetu ya Kenya, na vile baba akikaa hapa amepigania, na nilimwona akipigania Ruto akitaka kuchukua hii forest yote ya Mau. Alikuwa anataka hii ardhi yote ya Mau. Nyinyi Wamasai mngekuwa mmekufa mkiwa hamuna maji. Ni nani alipigania hii msitu ya Mau? Ni nani alipigania hii msitu ya Mau?
Mnataka mtu anawapigania, mnataka yule anataka kuwakula mkiwa hai. Mtu wa kuwakula tukiwa hai anaitwa Ruto. Jana nilimuona akiuliza, mimi ni namba 2 ya serikali ya Kenya, deputy president. Anasema ati President Uhuru hujanipatia kazi nikakataa. Nauliza, ni nani anapewa kazi na anaenda kuuliza ni kazi gani unanipatia, na yeye anajua kazi ya deputy president? Then if you don't know kazi ya deputy president, then you should resign and resign immediately. Resign now. Lakini najua naweza kuwaelezea ni kazi gani anajua. Sema kazi ile anajua. Tulikuwa pamoja na kila mtu siku hizi anauliza, na ndio yeye mdomo yake anauliza ati bei ya fertilizer imeenda juu. Alikuwa minister, alipewa kuwa minister wa agriculture, na huyu baba anakaa hapa na kila mwaka ananunua fertilizer. Nyinyi watu wa Kajiado mliona fertilizer ikifika hapa? Ilikuwa inaenda wapi? Ndio hii sasa anatembea na pesa kila pahali na anauliza ati bei ya fertilizer. Yeye mnauliza mambo ya mafuta, ati mafuta, bei ya mafuta imeenda juu. Nataka niwaelezee mafuta imefanyika nini, na nilikuwa hapa mimi na tulikuwa pamoja na Mheshimiwa Ole Lenku. Ni kwa sababu tu hawataki kusema. Alisema mimi nitataka serikali ya President Uhuru Kenyatta nusu. Akasema nusu yake kwanza ni mafuta, energy. Kutoka siku hiyo alikuwa minister yeye in charge of energy, ndio mliona bei ya mafuta ikienda juu juu juu, na pesa yote ndio anatembea akitupatia huyu barosi. Sasa ni nani anauliza? Tafadhali baba, ukituona vile sisi tumekuja pamoja ili tukusaidie wewe na sisi uokoe nchi yetu. Hii si mchezo, hii si mchezo, watu wa Kajiado na wale wanacheza na nchi yetu. Tafadhali, na vijana wale wadogo wadogo ndio wanakimbia wakipewa hii pesa, na uwauliza hata mkipatiwa kuleni, lakini kura ni kwa Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, hii manifesto ya baba ya 10 point, Baba Care, mambo ya ukulima, ningesema Mheshimiwa Rais wa tano, ukiingia kwa hiyo ofisi, hatutaki kuona wealth ya Wamasai, ng'ombe zao zikitembea hapa na pale zikitafuta chakula. Tuweke Masai land iwe na chakula ya kutosha ya ng'ombe zao. Tuweke mingi ng'ombe ikule hapa, iwe mafuta, tuwe na ng'ombe, tuwe na nyama, ili Wamasai waondoke kwa umaskini. Asante sana Mheshimiwa Ole Lenku, tunakubless, go ahead. Ya mwisho, Akamba ala mwĩ Kajiado, ekai nĩmũtavye. Ekai nĩmũtavye ala twĩ Kajiado. Ona vanini mũikatate kũkengwa nĩ matũ atĩ kwĩ mũndũ ũkwasya ũũ ti we president wa Kenya. Ũũ nĩwe president wa Kenya. Hawa ni majirani wetu. Kwa hivyo kura zote Wamasai wanasema yote ni ya baba, na hata sisi Wakamba tunasema yote ni ya baba. Asante sana. God bless you.
Makofi kwa Mama Ngilu, makofi kwa Mama Ngilu. Basi wapendwa watu wa Kajiado, ili sasa nimkaribishe baba. Kwanza nawashukuru sana vile mumetulia. Naomba tutulie kwa ufupi tu nimalize, tumuite baba, tuzindue hafla hii. Baba the Fifth ambayo ni Raila Amolo Odinga, tunakushukuru kama watu wa Kajiado kwamba umekuja kuwa na sisi siku ya leo. Nilikukaribisha na wageni wengine ili nikuje nizindue safari ya kuanza kutafuta kura mwezi wa 9, tupate serikali yako huko Nairobi, Na wana Kajiado wanipatie serikali ya Kajiado. Mheshimiwa Raila Odinga, Kajiado sisi huwa tunajivunia kwamba handshake ilianza hapa. Hao watu waliponichagua mimi nilitoa mawaziri katika ODM, nikatoa wengine KANU, nikaleta wengine kwingine, tukakuwa na Wajubilee, tukatengeneza serikali ya watu wa Kajiado yote. Nyinyi na rais mkakuja mkashikana, mkaleta taifa handshake, na sisi tunasimama na hiyo msimamo yako na rais wetu Uhuru Kenyatta. Basi leo, ndugu wapendwa, watu wa Kajiado, mnajua ile kazi tumewafanyia. Kila taoni yetu sasa iko na soko kwa sababu tunataka kuwatengenezea nyinyi mazingira ya biashara. Zaidi ya dams 400 tumewatengenezea kwa sababu ya ufugaji watu wa Kimaasai. Watoto wetu wamepata ajira kwa usawa kaunti hii yetu, na sasa tunataka kwenda ku strengthen public service yetu. Miradi zaidi ya 970 tumewafanyia hao watu wa Kajiado. Leo tumekuja kwenu kuomba ruhusa yenu kwamba zile kazi tumeanza, tumeweka foundation za sheria, tumepitisha sheria 21 na policy zaidi ya hapo kuweka msingi ya kujenga kaunti yetu kesho. Baba, tunakuambia ugatuzi is working in Kajiado, na hao watu wamekuja hapa kwa sababu wana support serikali yao ya ugatuzi. Nataka kuambia watu wa Kajiado, devolution ama ugatuzi iko sawa kwa mkono ya baba. Devolution iko sawa kwa mkono ya baba, na sisi tunataka kumuunga yeye mkono aende State House, alafu sasa akuje atupatie pesa zaidi mashinani. Na kwa hivyo leo mimi nataka kuwaomba nyinyi watu wa Kajiado, jamani, mtupatie hatamu ya pili tuwafanyie kazi. Mtatupatia hatamu ya pili tuwafanyie kazi? Mumeona kazi mzuri tumefanya kwa maji. Tumeanza kuona mabarabara za lami za kaunti. Tumepata municipality zetu tatu wakati huu, na tunasema tukirudi Loitokitok Kimana inastahili kuwa municipality kama vile Namanga na Maili Tisa, tutasukuma barabara hiyo ili tuweze kulete World Bank ndani ya maendeleo, vile tumefanya Ngong, tumefanya Kajiado Town na tumefanya huko Kitengela. Jamani, tuko pamoja? Mtatuunga mkono? Mtaunga baba mkono? Watu wa Kajiado wote tunasema ni baba kabisa, ni baba na Lenku, baba na Lenku. Na brigade wa mama wanasema tunaenda door to door, na vijana hatujaacha nyuma. Basi wale walikuwa na vitu za kuzindua hafla hii, baba akikuja, akuja hapa mbele tuzindue hii safari, alafu atuongeleshe. Lakini wacha niseme kidogo, mniruhusu niseme kidogo kwa lugha. Tumekubaliana niwasemee kwa lugha, nimwombee baba kura kwa lugha. Lemaasai lang enta supa. Kegira tenebo aisho ntae enashe sapuk oleng. Ietuo toolubot pookin ena county aaponu aajo olalang orkerenket nemikimbantuka. Ore ena nikigira aomonu taata, ena aji kiyieu nikintoki aitagol tena rishata nalotu ele ari nagelishoreki tolapa le isiet. Naa ina aomon intae ajo emaitashito taata pookin awosh kura enaa block te Azimio pee mitoki kura ang aisardaka. Ekining'oki le Maasai ajo misardaka taata kura ang? Kura yetu haitatawanyika tawanyika kwenda kila mahali. Hatutagawanyika kwa mambo ya milango. Wamaasai kura yao ikiwekwa pamoja kutoka Samburu, Laikipia, Baringo, Nakuru, Narok, Kajiado ni zaidi ya kura milioni. Na mara mingi inaonekana hakuna kura kwa sababu ya sisi kutawanyika. Leo nasema kama msemaji wa nyumba hii, nasema kama msemaji ya jamii ya Maa, kura ya Maa wakati huu haitatawanyika, itapita laini moja, laini ya Azimio la Umoja.
Na kwa hivyo baba, kura ya Wamasai inakuaga mingi, lakini kwa sababu ya kugawanyika gawanyika inakaa kidogo. Na washukuru the Council of Elders kutoka kila kona ambaye leo wamenibariki wakanikabidhi baba, na baba, mimi nitakufanyia kazi mzuri kulingana na maagizo ya wazee wetu. Hiyo si ni sawa sawa? Wacha nitambue MCAs wetu, MCAs wetu na viongozi msimame. Hawa ndio MCAs, hawa ndio MCAs wetu na wabunge wetu pia msimame. Wabunge wetu, hii ndio brigade ya baba county, na wataenda sasa kumfanyia baba kazi mzuri. Jamani, muwapatie hawa watu kura. Mtawapatia kura? Mtachagua jeshi la baba? Haya, wapi wa kuzindua ile hafla? Your Excellency Prime Minister, nikuombe na hawa wageni tukuje mbele ili tuzindue hii maneno, Moshisho na mama. Basi leo tunaenda kuzindua safari yetu, tunaenda kuanza hii safari na tunataka baba atubariki. Baba, tunaomba utubariki.
Thank you.
Haya, asanteni sana. Basi sasa watu wa baba mlete mitambo. Wapi ile hali ya kuzindua hii maneno ya, si mzindue hii kitu ndio tuende kazi. Baba ongelesha watu wake. Anyway. Haya basi, mulete tu mitambo za baba kuzungumza.
Haya. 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 Vijana hoye! Vijana hoye! Kajiado hoye! Wamama hai! Hey. Asanteni sana. Watu wa Kajiado, enda sopa pookin. Ashe oleng. Muriega. Kama masio. Jokenya msawaru. Hey. Tuna furaha tele kufika Kajiado. Na hii makaribisho tumeona siku ya leo, hii ni ishara. Dalili ya mvua ni nini? Tumeona mawingu imetanda Kajiado, ishara ya kwamba kutanyesha, sio? Tumekuja leo ili tuzindue timu ya kampeni yetu hapa Kajiado County. Sasa tumekuja hapa kwa mwaliko ya Gavana Ole Lenku ambaye ni candidate
Ya moja ya vyama vya Azimio la Umoja. Ya mimi niko presidential candidate ya Azimio la Umoja, sio? Azimio la Umoja ni boma kubwa, ndani yake kuna vyumba, si manyumba tofauti tofauti. Kuna moja inaitwa Jubilee, ingine inaitwa Wiper, inaitwa NARC, inaitwa OD. Na mimi niko ndani ya nyumba ya ODM, lakini ni candidate ya Azimio, si sawa sawa? Tunataka kuona kama Kajiado County yote inakuwa Azimio la Umoja. Mko tayari? Mko tayari? Tunataka kuona hiyo ishara huko mbele. Viti vyote, MCA, MP, Senator, Women Rep, Governor na rais. Sawa sawa? Mtafanya namna hiyo. Juzi mimi nimetangaza kuanzia kwa ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ni ile ambayo ilifukuza mzungu ikaleta uhuru. Ya pili kumaliza utawala ya kidikteta na ya kiimla ikaleta katiba mpya. Sawa? Ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Ile mimi natangaza hapa. Sasa hapa Kajiado County, nchi ya Masai. Masai imekuwa na dhuluma mingi zaidi tangu wakati wa ukoloni. Dhuluma ya kihistoria, mambo ya ardhi. Zimekuwa shida zaidi. Shida zaidi. Sasa sisi tunasema tunataka kupatia watu wakazi wa Kajiado haki ya kumiliki ardhi sawa sawa. Wale ambao hawana title deeds watapata title deeds. Lakini ardhi haina maana kama hakuna pesa. Capital plus land equal to wealth. Without capital, land is useless. Sawa sawa? Kwa hivyo sisi tunataka kuona kama Wamasai wanakuwa na pesa mfukoni. Wakaaji wa Kajiado wanakuwa na pesa mfukoni. Tumesema vile vile kwa upande ya maisha tutahakikisha kwamba maji iko ya kutosha. Tutaleta pesa kwa Gavana Lenku kuchimba mabwawa mingi ya kuvuna maji, ili wakati ambayo inanyesha kwa fujo tunavuna hiyo maji ili binadamu na mifugo yetu wanapata maji ya kutosha. Sawa sawa? Pili, tumesema vile vile tutaleta pesa zaidi. Sahihi wanaleta tu 15%. Walipinga ile BBI yetu. Tukiingia namna hii tutazidisha pesa ambayo inatoka juu na kuja hapa kutoka 15 mpaka 35 kwa mia. Hiyo pesa itakuja hapa chini ikiwezeshe Gavana Lenku na watu yake, serikali yake wajenge mabarabara sawa sawa, wajenge mashule sawa sawa, wajenge vile vile vituo vya matibabu sawa sawa. Sio sawa sawa? Mnaunga hiyo mkono? Kwa upande ya matibabu tunaleta Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Kila Mkenya, awe mtoto, vijana, kina mama, wazee, watakuwa ndani ya bima ya matibabu, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga hiyo mkono? Alafu vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Sawa sawa. Alafu wale jamii ambayo ni fukara ambaye hawana mapato yoyote watakuwa ndani ya ile mpango inaitwa Social Protection Program. Watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono hiyo vile vile?
Wale wamama ambao ni hawana mabwana na wana watoto, single parent mothers, single parent mothers. Mwingine ni mjane, bwana yake alifariki. Mwingine waliwachana na bwana yake, yeye ni talaka. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi, mtoto imetoka, bwana kijana ametoroka. Yeye ni ongwana. Hawa mama wanapata shida mingi sana kimaisha. Watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sawa? Mnaunga hiyo mkono vile vile? Wafugaji tutawasaidia. Wakati ile ambayo ukame, vile jamaa amesema, tutaleta chakula ya ng'ombe karibu pale watu wanaishi. Sawa? Alafu tutakuwa na ile bima ya mifugo, livestock insurance. Tutaweka ile bima ya mifugo ili kama ng'ombe yako inakufa unapata pesa. Sawa, unaunga mkono hata hiyo vile vile? Kwa hivyo hii serikali ambayo inakuja ni serikali ya mapinduzi ambayo itainua Wakenya kutoka kwa hali ya ufukara yapeleka katika hali ya utajiri. Hiyo ndio sisi tunataka. Kwa hivyo sasa wale ni wale, na sisi ni nini? Sisi ni nini? Wale mnaona ile gengi ya wezi, gengi ya fisadi, si unawajua? Si unawajua? Mimi najua pale hao jamaa wanapenya naye kila mara kwa hazina yenu, wanatoboa na kutoa pesa zenu. Sio? Akishatoka kule anabeba na gunia. Sasa ile ambaye anaingia huko yeye ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Sibajua hawa watu. Hawa watu maskani yao itakuwa Kamiti au kule Naivasha. Au fisadi yote tutashika na tutawafunga ndani ya jela. Sawa sawa? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Kwa hivyo mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba siku ile baada ya tarehe 9 mkiona kama mimi nimebeba Biblia, ati mimi Raila Amolo Odinga, mtahesabu siku 100 kutoka siku hiyo, 100 days of the Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa zaidi. Tuko sawa sawa? Kwa hivyo hii ni mapinduzi, mapinduzi ya kiuchumi. Mnaunga mkono? Na wale ambao wanaunga mkono, nataka nyinyi muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa wanajeshi wa baba mpaka kuwa na bunduki na risasi. Sawa sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni nini? Risasi ni nini? Sawa. Kabla siambie nyinyi ile amri, nataka kuambia nyinyi ya kwamba Ole Lenku simama. Tumekuja kuzindua timu hii. Juli kuja hapa. Juli hiyo ni mtoto wangu yule. Johnny. Hii ni manifesto yao. Unaona hii? Vile vile nimezindua yao manifesto yao na timu yao yake yote hii. Si timu yake yote hii. Sasa hii ni timu baba. Timu ya baba. Sasa njooni karibu hapo. Njooni karibu. Njooni karibu. Sasa umeona hawa sasa? Hawa ni wanajeshi wa baba. Sasa ni wanajeshi wa baba pamoja na nyinyi, sivyo? Mmesema mko na risasi na bunduki na risasi, sio? Tarehe 9 mwezi wa 8 baba kama mjeshi mkuu atatoa amri alfajiri, atapiga parapanda kuambia wanajeshi wake ya kwamba kumepambauka, na atasema namna hii: Jeshi come together. Jeshi forward.